Mwanadada mmoja kwenye mtandao wa TikTok, yeye amezua taharuki kwa kuweka posti ambayo ilikuwa ikisomeka hivi: "After losing my abusive husband through a car accident, now I'm finally free and single." Kwa Kiswahili ni kwamba baada ya kumpoteza mume wangu ambaye alikuwa ni mnyanyasaji kupitia ajali ya gari, kwa sasa hivi niko free, niko huru, lakini pia niko single. Ameweka emoji za mikono kuashiria kwamba hayo manyanyaso sasa hivi ni basi tena, yuko huru na yuko single kwenye maisha yake, kwa hiyo anaweza kuangalia chapter mpya ya maisha yake. Sasa posti hiyo pengine kwake yeye ilikuwa ni ya kawaida, lakini imezua hisia tofauti tofauti kutoka kwa watu. Wengine wamempongeza, lakini wengine wao wameichukulia tofauti kwamba unawezaje kutoa comment kama hiyo kwa mpenzi wako, kwa mume wako ambaye mliishi wote, alafu baada ya kifo tu, wakati ambapo pengine ulitakiwa uwe ni mtu mwenye huzuni sana, au hata kama aliwahi kukufanyia vitu vibaya, basi ilitakiwa kuwa ni swala lako ama ni swala la kifamilia zaidi, lakini sio kuja kushare kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nitakusomea baadhi ya comment ama maoni ambayo watu wameyatoa, wengine wakimpongeza, mengine yakiwa tofauti. Tukianza na huu hapa anaitwa Mission, yeye amesema "If you feel free, I suppose congratulations." Yeye anamwambia kwamba kama wewe unajiona uko huru, basi mimi nikutakie tu hongera, kwamba yeye amempongeza kwamba kuanza maisha mapya. Mwingine yeye anasema kwamba "Imagine the guy's relatives seeing this." Yeye anasema hebu fikiria ndugu wa huyu jamaa ambaye amefariki wakiiona hii posti wanajisikiaje? Yeye ameonyeshwa kusikitika. Lakini mwingine huyu yeye anajiita Miss T, yeye amesema "Definition of a blessing in disguise", akimaanisha kwamba hiyo ni kama baraka ambayo imejificha. Yani hii huwa inatokea kwamba sometimes jambo linaweza kuwa baya, lakini baadaye hilo jambo linaweza kuwa na faida kwako ama linakuwa na baraka. Kwa hiyo yeye ameona hiyo kwamba ni kwa namna hiyo, kama huyo mwanaume alikuwa ni mnyanyasaji then amepata ajali, basi pengine ni mwisho wa hayo manyanyaso kwa huyo mwanamke. Kwa hiyo linaweza likaonekana kuwa ni jambo baya, lakini likawa na faida kubwa kwa mtu mwingine ambaye yeye alikuwa akinyanyasika. Mwingine yeye anasema "A win is a win mtas", kimaanisha kwamba ushindi ni ushindi tu, haijalishi umepatikanaje. Lakini huyu mwingine yeye amesema "Things like this make us learn as men", alafu akaweka emoji za kucheka, akimaanisha kwamba vitu kama hivi ama matukio kama haya yanapotokea huwa yanatufundisha kitu sisi kama wanaume kwamba huenda tukawa tunajifeel tuko appreciated na wanawake zetu, lakini kumbe tunapokuwa hatuko nao, haya ndo mawazo yao kuhusu sisi. Huyu mwingine yeye anasema "God works in a mysterious ways, amen." Yani kwamba Mungu sometimes huwa anafanya kazi au anajibu kwenye namna ambazo hatujazitegemea ama hatuzielewi.